Yes. Yes. I hope mko salama mahali popote mko. I know mko salama. Oh, okay, there's something here. I don't know what Elvis is sitting. I don't know where Elvis is. I don't know what he's going through. I don't know venye yako sahi because it has been so long since achukuliwe na waganga na sijui mpango ya hapo ni nini. Oh, mimi hata nashangaa even though sisi tulikuwa tunangoja Apostle Joshua aseme nini, na amesema lazima Dave aende huku na lazima hiyo pesa itolewe. Sasa hapo hakuna mabishano, hiyo lazima ifanyike hivyo, oh, whether we like it or not, it must happen like that. Sisi tulikuwa against hiyo pesa ya kutolewa, lakini sasa itabidi mtu wa Mungu, the real mtu wa Mungu amesema sasa lazima hiyo pesa itolewe na Elvis apate kupatikana. Sasa hapa mimi nafurahi na Pastor Joshua kabisa kwa sababu abembelezangi mganga, abembelezi mchawi, eh? Abembelezi mchawi kabisa. That's why I really like him. Iyo ako tofauti na Pastor Joshua, Pastor Elijah kabisa, ako tofauti kwa sababu unaweza pata Pastor Elijah anabembeleza mchawi in the highest order. Hafai kufanywa hivyo. That's why I always say kila mtu ako na kipaji yake na ako venye ame believe in God. Sijasema Elijah doesn't believe in God, but imani yake iko chini kulingana na ku compare na ile ya Joshua. Sasa Senior Dave, now it's a time to get Elvis back. It's not now a time for arguing. Let's just do the necessary, how the way Pastor Joshua said. Let's do it. Yani without no compliment, without no argument. Eh? Let's do it. Let's do it. Let's do it. And I think ulikuwa na sad na fans. Fans wengi hata mimi nilisema usitoe hiyo pesa. Lakini sasa itabidi itolewe. And if people can use the tactics which used last time wakati mlikuwa natafuta Mark, itakuwa kazi rahisi sana. Unaona, itakuwa kazi safi na hiyo pesa yenu haitaenda, kwa sababu mimi najua huyu mama Agnes huyu alikuwa na defend herself, alikuwa anasema hiyo pesa isipotolewa au waganga watamrudia. Sasa sijui hata hii pesa inatolewa ya kazi gani. Hiyo ndio kitu inanisumbua akili, ndio maana sikuwa nataka hii pesa itolewe. Hata mkienda huko kupeana hiyo pesa, msikubali hiyo pesa yenu uende. Unajua mimi nashangaa hii pesa inatolewa ya kazi gani? Nini imefanyika? Hmm? Those are the kind of questions that we should ask ourselves. Kama tunatoa hii pesa, yes, tunaitoa. Dave anaitoa. Anaitoa ya kazi gani? Alifanya nini mbaya? Mtu anakuja kwa studio anafanya uchawi yake, anaenda na mtu wa Senior Dave, alafu anataka Dave atoe pesa mpe. Mimi kama mimi ni nyinyi ni Dave. Dave kama mimi ni wewe. Naweza enda tu pale na wadanganya natoa hiyo pesa. Alafu the same same what Pastor Elijah said. Fanyeni hiyo design. Lakini hao waganga mkicontinue kuwapea pesa hivi, sijui tufanye nini ili mambo Senior Dave na waganga iishe. Tufanye aje surely fans? What can we do about these issues ya mganga every now and then, kesho kutwa, asubuhi, evening, kila mara mganga, mganga, mganga. What can we do about that matter? Unajua hata saa zingine na mimi nashangaa. Nashangaa kabisa. Lakini najua Mungu halali, kila kitu itakuwa sawa upande wa Dave. Let's just continue praying for Senior Dave. Akitaka usaidizi, let's help him. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation about this video.
Or about this matter. Subscribe if you have not yet subscribed, like, share and comment.